Ya ni matokeo ya kidato cha sita pamoja na walimu, matokeo ya walimu pamoja na kidato cha sita ya mwaka wa 2025. Matokeo hayo moja kwa moja yametolewa leo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2025 na Baraza la Mitihani la Tanzania. Sasa kama bado mpaka dakika hii hujafanikiwa kutazama matokeo hayo, nimekuletea linki kwenye hii video ambayo unaiangalia hapa kwenye YouTube. Hii video unaitazama saa hizi, chini ya hii video kwenye kipengele cha comment. Chini ya hii video unaitazama saa hizi kwenye kipengele cha comment. Comment ya kwanza kabisa ukibofya hapo ni link ambayo nimekuwekea hapo. Ni link nimeweka mwenyewe, utaibofya, utaibonyeza hiyo link kwenye comment ya kwanza kabisa. Ukishaibonyeza itakuleta hii sehemu ya Baraza la Mitihani la Tanzania. Fanya hiyo hatua ili usiweze kupoteza muda kupata matokeo haya kwenye mitandao. Bofya link iliyoko chini ya hii video unaitazama saa hizi kwenye sehemu ya comment, lakini pia kwenye sehemu ya description itakuleta kwenye hizi shule. Hizi zote ni shule za Tanzania Bara. Sasa hutakiwi kuangalia shule moja moja kwa namna hii, itakupotezea muda. Kuna njia ambayo ni rahisi kuisearch ama kuitafuta shule yako kwa haraka zaidi. Ukifika hapa utakuja upande wa kulia kule, upande wa kulia kwenye kona kule kwenye simu yako, upande wa kulia kuna vinukta vitatu. Nikionyesha kwa mshale nahisi unaweza ukawa unaviona hapa, kuna vinukta hivyo vitatu. Utakuja kubofya hapo ama utabonyeza hapo kwenye vinukta hivyo na utashuka chini kwenye sehemu imeandikwa find in page. Hiyo ndo sehemu ambapo utakuja kubonyeza ili tuandike jina la shule, find in page. Bonyeza hapo. Kwa mfano shule yako inaitwaje? Shule yako kama inaitwa labda ni Musoma Sekondari. Ukiandika tu jina la shule moja kwa moja, zile highlight kwenye shule zote ambazo zinaanza na hayo majina zitajileta. Lakini kwa mfano kama Musoma ziko shule tatu, upande wa juu kule kama jina la shule ziko zaidi ya tatu zitajileta hapo, na utatakiwa kubofya mshale hapo mpaka shule ambayo unaitafuta ijilete yenyewe. Kwa mfano tukishaandika Musoma tutaiona hapo Musoma imeji highlight, utaibonyeza na ni rahisi sana, utaweza kupata matokeo kwenye hiyo shule. Utaangalia division 1 hapo ziko 284, division 2 136, lakini chini huku ndipo utakuja kuangalia matokeo ya wanafunzi. Utaangalia hapo moja moja, na hizo ndo hatua ambazo unatakiwa kuzifanya kwenye simu yako ya mkononi ili kuweza kutazama matokeo ya kidato cha sita, lakini pia na matokeo ya walimu, matokeo ya walimu kwa mwaka wa 2025. Hakikisha unabofya link ambayo iko chini ya hii video kwenye sehemu ya comment, nafuatisha hizo hatua, itakusaidia kuweza kutazama matokeo hayo moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi. Hakikisha una subscribe. Chini ya video hii kuna maandishi meusi yameandikwa subscribe, bofya hapo moja kwa moja utakuwa umesubscribe channel yetu.